Mondi ana ngoma na huyu nani huyu? Mpaka jina nantoka sasa, yani mpaka nalisahau.
Harmonize.
Harmonize simjui. Umesikia?
Nakwambia haitotokea, rudia tena save. Toka kimesimama kiama. Imeumbwa dunia mpaka itasimama kiama. Huyo msanii wako hawezi kuchukua BET. Sahau. Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Kaka, umaskini kitu kibaya sana.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi sasa hivi.
Jana tuli
Yaani unabishana na mtu ambaye amekuzidi paka dhambi.
Msanii wenu muongo apunguze. Ndio maana kachinjwa kule na bado hakuna tuzo yote atakayochukua, mimi ndo naambia.
Unaona mwenzako akipata na faidi, kwa nini wewe usistruggle?
Yaani yule mimi nahisi yule. Mimi nahisi kuna plug moja ichomi pale kwa Mwijaku.
Amkeni, amkeni, amkeni.
Ana akili sawa sawa huyo?
Mama Kasumo yeye ana diploma, mimi nina degree 2.
Mwijaku hata ndege hajawahi kupanda.
Wote ninawasalimu kwa jina lake Yesu Kristo. Niko hapa leo tarehe 20 ya mwezi wa 7 2021 ili kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kusikia kilio cha Watanzania kwa habari ya miamala. Ndugu zangu waandishi wa habari, kupitia nyinyi habari hizi zitamfikia rais, viongozi wa serikali pamoja na wananchi wote. Mimi ni mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana majeshi, Daudi Mashimo au Komando Mashimo. Ni mchungaji kiongozi wa National Christian Assemblies. Jambo la muhimu ambalo limenifanya nizungumze na vyombo vya habari ili Watanzania wapate hizi taarifa. Mwezi wa 4 tarehe 2 na mwezi wa 3 tarehe 27 nilizungumza habari ya mabando kupanda kama mnakumbuka. Na baada hapo waziri wa mawasiliano baadaye ikatoa tamko rais la makamu wa rais kushushwa gharama maeneo yale ya mara ya kwanza. Lakini baada ya gharama kushushwa,
Tumeshtukia tu miamala mpya imetangazwa. Hakuna Mtanzania aliyekuwa na taarifa wala sheria ambayo itengenezwa, na sijui, sina uhakika. Ningeona ni jambo la neema ikiwa kampuni la simu ukituma, serikali ingefanya hivi, ukituma fedha kutoka mtandao mmoja na mtandao mwingine ule ule unakatwa 360. 300 ukituma shilingi 10,000. Sasa ni bora serikali ingetengeneza mazingira kwenye 360 ikate nusu kwa nusu, ichukue 180. Kama kuibiwa, tumeibiwa muda mrefu na makampuni ya simu. Tuko pamoja. Kwa kama ni kukata, wangekata kwenye 360. Umetuma shilingi 10,000, anayekwenda kutoa shilingi 10,000 anakata 1,700 na kitu. Ni zaidi ya asilimia 20. Ukiakusanya mapato yote, makato yote tunakatwa. Mungu mwenyewe anachukua asilimia 10 tu, lakini 10,000 tunakatwa zaidi ya asilimia 20. Ina maana sisi tunawafanyia kazi makampuni ya simu. Kwenye vocha wanatupiga, kwenye mabando wanatupiga, na kwenye miamala wanatupiga. Kwa hiyo serikali, ile sheria ambayo imeonekana inafaa ingetumika kugawana yale makato ambao makampuni ya simu yamejiwekea na sio kuongeza mzigo mwingine. Kwa wangegawana hizi haya makato ambayo tayari makampuni ya simu yanakata. Na mimi ni mchungaji wa taifa na ni sauti ya Mungu. Nikisimama kusema, ninasema kwa ajili ya Watanzania na kwa ajili ya serikali yangu. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi sifungamani na dini yoyote wala chama chochote. Ninaposimama kwa habari ya ukweli, nazungumza ukweli. Kwa Biblia inasema kwamba ukisoma kitabu kile cha Isaya 10 mstari wa kwanza, ole wao wawekao Amri zisizo haki na waandikao. Kwa neno la Mungu bado limeweka nini? Limeweka neema, limeweka maelezo. Kwa nini watu tunafanywa hivi? Kwa nini tunafanywa hivi? Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, nahitaji Watanzania wajue hili, ili wajue kwamba Watanzania sisi bado tuko na Mungu na hii taifa ni la Mungu. Tanzania ni taifa la Mungu. Kwa hiyo na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, ole wao waweka amri zisizo za haki na waandishi waandikao maneno ya ushupavu ili kupotosha mahitaji, muhitaji asipate haki yake, na kuwanyang'anya maskini wa watu wangu haki yao, ili wajane wawe mateka yao na kuwafanya yatima waliofiwa na baba zao kuwa mawindo yao. Ukituma shilingi 10,000 kutoka mtandao mmoja na mtandao mwingine unakatwa 800. Shilingi mia ngapi? 10,000 hiyo. Na ukienda kutoa unakata 1,700 na kitu. Kama sio wizi ni nini? Sisi 1,300 na 400. Kwanza kabla ya bajeti, mimi napenda bajeti ya Wizara ya Fedha isipitishwe. Kwa nini? Kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, kama mnakumbuka, aligundua ubadhirifu ndani ya Wizara ya Fedha, hela nyingi ziliibiwa. Kama mnakumbuka Watanzania, Waziri Mkuu anaongea kwa huzuni, anaongea kwa kilio. Ashukuriwe Mungu wa mbinguni. Mwanadamu mwenye kujua sauti. Unajua mtoto akiwa analia usiku, baba yuko hapa, mama yuko hapa. Baba anaweza kusikia sauti ya mtoto ya usingizi tu, lakini mama anajua kwamba huyu mtoto analia, ana kiu, huyu mtoto ana homa, hiki kilio ni cha njaa. Ashukuriwe Mungu wa mbinguni. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amesikia malalamiko na vilio vya Watanzania kwa habari ya tozo. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaita, akamuita pia waziri wa mawasiliano na waziri wa Wizara ya Fedha. Lakini yote haya tumempata Rais mama ambaye anaisikia sauti ya mtoto wake, anasikia sauti ya watu wake. Ndugu zanguni, mimi niseme kwamba hili jambo ni jambo la muhimu sana na ni jambo la thamani sana. Tuendelee kumwombea Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Alipotimiza miaka 100, kuna mambo aliyafanya. Hayo mambo aliyafanikisha vipi pasipo hii miamala? Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, hizi habari ziwafikie Watanzania na viongozi wa serikali kwamba mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana, ana jambo moja la msingi. Sheria inapotungwa, wapeni elimu elimishi wa Tanzania na ibalance. Mimi nikiwapongeza sana, kama angeamua kula ile 360 ukitumia 10,000 kwenda kwa huyu ingekatwa hiyo hiyo, serikali wangegawana hiyo hiyo, na anapoenda kutoa shilingi 10,000 pale, ile fedha naye waengawana kule kule, shilingi 10,000 nakatwa zale shilingi 2,500. Kwa hiyo kama sozi ni nini? Na mara nyingi nawaambia mambo hili kwamba bustani ya Edeni iko Tanzania, na ndio maana majanga mengi akija Mungu anatuponya nayo. Baada ya kusema hayo, naomba niongezee jambo moja ya msingi.
Mondi ana ngoma na huyu nani huyu nani huyu, mpaka jina nantoka sasa, yani mpaka nalisahau.
Harmonize.
Ah, Harmonize simjui. Umesikia?
Nakwambia haitotokea. Rudia tena save. Toka kimesimama kiama. Imeumbwa dunia mpaka itasimama kiama. Huyo msanii wako hawezi kuchukua BET. Sahau. Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Kaka, umaskini kitu kibaya sana.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi sasa hivi.
Jana tuli
Yaani unabishana na mtu ambaye amekuzidi paka dhambi.
Msanii wenu muongo apunguze. Ndio maana kachinjwa kule na bado hakuna tuzo yote atakayochukua, mimi ndo naambia.
Unaona mwenzako akipata na faidi, kwa nini wewe usistruggle?
Yaani yule mimi nahisi yule. Mimi nahisi kuna plug moja ichomi pale kwa Mwijaku.
Amkeni, amkeni, amkeni.
Ana akili sawa sawa huyo?
Mama Kasumo yeye ana diploma, mimi nina degree mbili.
Mwijaku hata ndege hajawahi kupanda.